Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo inakulenga vizuri ewe Muislam, anasema almar'u ma'a man ahab, mtu atakuwa pamoja na yule aliyempenda. Sasa wewe kwa kufuga ndevu umefuata sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeipenda sunna hiyo na umempenda mtu wake ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, au umependa mchezaji mpira na umemfatisha mchezaji mpira au mwimbaji au actor? Jibu unalo nafikiri, ndugu yangu Muislamu, ndevu zako hizo ni za sunna au za mtindo na fesheni? Kwa sababu Mtume alipokuamrisha hakufuata sunna hiyo, alipokuja mwimbaji kuifanya tu bila kukuamrisha, umemfata na umeona kwamba ndio maendeleo unalo. Lakini nakukumbusha, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, na atakayefanana watu fulani basi yeye ni miongoni mwao siku ya Kiyama. Sasa wewe pamoja na nani? Lifanyie kazi na lizingatie, na mkono kwa mkono hadi kufuata sunna na hadi peponi.